Tena taarifa hiyo kwa sasa tuelekee maeneo mengine ambapo msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema kuwa sarafu ya Kenya imeendelea kuwa thabiti kwa karibu miaka 2 kwa wastani wa takriban shilingi 129 kwa dola ya Marekani, huku akiba ya fedha za kigeni ikiongezeka na kusaidia uchumi wa taifa. Akizungumza katika makao makuu ya mamlaka ya bandari ya Kenya KPA mjini Mombasa, Mwaura alimkaribisha mkurugenzi mkuu wa KPA Captain William K. Ruto kujadili nafasi ya bandari za Kenya katika kuimarisha biashara ya kimataifa. Kapteni Ruto alisema kwamba bandari ya Mombasa imeendelea kushuhudia ongezeko kubwa la mizigo ya makasha kutoka milioni 1 mwaka 2014 hadi zaidi ya milioni 2.1 mwaka uliopita. Aidha, Mwaura alitaja maendeleo ya soko la Kaiboi katika kaunti ya Nandi ambalo linatarajiwa kuhudumia takriban wafanyabiashara 400 na kusaidia wakulima kupata masoko kwa urahisi.
One of the things that we've done as a port is that we've automated all our systems. In this port, there is no way you will go and give money and say you are paying for a service. All our payment is done through online platform, through eCitizen, through banks. The shipping lines, they wire their money from Europe or from America, and it comes into our account and it knocks off your invoice.
Our currency has been stable for the last 2 years almost, at 129. It has actually been cited as one of the 5 strongest currencies in the world. This is really, really commendable, and because now we are able to cover 6.2 months of import cover, of importation, that we don't need that. Before it used to be 5.3. By the time we actually came, our reserves were very low, but we have actually been able to take to that level.